Tarehe 22 mwezi Disemba mwaka wa 2022. Mahali popote ambapo ulipo, hujambo na karibu katika Mwanzo Habari. Anayekukaribisha ni mie Victor Wanaswa. Tumekuandalia mengi kutoka Afrika Mashariki na ulimwengu kwa ujumla, lakini ni kufahamishe kwamba ni matangazo ambayo unapokea katika mitandao yetu ya Facebook na Twitter, ambapo tunapatikana kama @MwanzoTV, @VictorWanaswa. Tuanzie nchini Tanzania, mtazamaji, na Rais Samia Suluhu Hassan amehoji kuwa licha ya hujuma zilizofanywa wakati wa kuanzisha mradi wa bwawa la Julius Nyerere, aliyekuwa rais wa tano wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli alionyesha umahiri na ukakamavu kwa kutositisha mchakato huo. Samia ameyasema hayo wakati akifungua rasmi geti la handaki lililojengwa ili kupisha ujenzi wa bwawa hilo mkoani Pwani. Tazama.
Mheshimiwa mawaziri mkiongozwa na mwaziri wetu mwenyeji Mheshimiwa January Yusuf Makamba, lakini na mawaziri wote mliopo kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, pamoja na manaibu waziri. Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Samir Hassan Shukri, Waziri wa Mambo ya Nje wa Misri, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi kutoka ngazi ya taifa, mkoa na wilaya, nikitambua uwepo pia wa viongozi wa vyama vingine vya siasa. Ndugu zetu makatibu wakuu kiongozwa na katibu mkuu mwenyeji wa sekta, lakini nitambue pia uwepo wa mwanasheria mkuu, sijamwona, yupo kweli? Mtendaji mkuu wa mahakama badili yake. Nitambue uwepo wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa wakuu wa mikoa ya Morogoro na Pwani na wakuu wa mikoa wengine wote mliopo, mliokuja kuunga mkono shughuli hii. Lakini pia nitambue uwepo wa wenyeviti wa bodi na wakuu wa taasisi za umma, ambapo natambua uwepo wa Mzee Omar Issa wa bodi ya TANESCO na ndugu Maharage Chande wa management ya TANESCO. Tambue pia uwepo wa wakandarasi, contractors na consultants. Tambue uwepo wa ndugu yetu Elswedi Electric, lakini na Arab Contractors na Consultants Teku. Tunatambua uwepo wenu. Waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, makatibu tawala na viongozi wengine wa serikali, wakuu wa taasisi za umma na sekta binafsi, viongozi wa dini, ndugu zetu waandishi wa habari, wageni waalikwa, wanapwani na wana Morogoro na ndugu wananchi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, naomba mniruhusu nami niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mungu kwa kutujalia kukutana hapa leo kufanya tukio hili muhimu la kihistoria nchini kwetu. Na leo ni siku nyingine ya kihistoria na faraja katika safari yetu ya kukamilisha mradi wa bwawa la kuzalisha umeme la Julius Nyerere hatua kwa hatua. Mradi huu unatoa ujumbe duniani kwamba Tanzania inaweza kutekeleza mambo makubwa ya kuweza kubadilisha hata taswira yake na ya ulimwengu, kwani bwawa hili linaonekana kutokea anga za juu kabisa na kuweza kuwa na alama katika ramani mpya ya dunia. Napotaja mabwawa makubwa ya kufua umeme duniani, bwawa hili nalo linaingia kwenye orodha hiyo. Mradi huu utatuletea umeme wa uhakika kwa ajili ya maendeleo endelevu na kwa ajili ya kutimiza ile ndoto ya kuwa na mradi wa aina hii iliyokuwepo tangu tulipopata uhuru. Hivyo basi, hatuna budi kuwashukuru wote waliozaa fikra hii na kushiriki katika utekelezaji wake kwa nyakati na namna mbalimbali kama ilivyoelezwa na mtendaji mkuu wa TANESCO ndugu Maharage, kuanzia wazo wakati wa Mwalimu Nyerere hadi utekelezaji. Binafsi, kabla sijaja hapa, nilipata fursa ya kutembezwa maeneo mbalimbali ya bwawa hili na nimeona kazi kubwa na nzito iliyofanywa na wakandarasi, consultant, lakini na ndugu zetu wa Kitanzania, mainjinia na wengine wote walioko kwenye mradi huu. Ni kazi kubwa yenye ubora na viwango vinavyotakiwa. Lakini hatuwezi kuzungumzia mafanikio haya bila ya kuwakumbuka wengine. Kama ilivyosemwa hapa, utekelezaji wa mradi huu ulianza na fikira mara tu baada ya uhuru, kipindi cha Mwalimu Nyerere. Lakini wengine wote walifanya kazi ya kutekeleza, lakini kwa wakati mbalimbali na hali za uchumi mbalimbali, na haikuwezekana kwa wakati na hali za wakati huo. Ilipofika awamu ya tano, na kwa kusukumwa na wito wa kimataifa wa kutakiwa kutengeneza umeme jadidifu, umeme unaotokana na maji, upepo, jua na mambo mengine, basi nchi yetu chini ya uongozi wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli katika awamu ya tano.
Sasa turejee hapa nchini Kenya, mtazamaji, na huku siku 100 zikiwa zimetimia tangu Rais William Ruto alipoingia madarakani, Wakenya wanahisia mseto kuhusiana na iwapo ametimiza ahadi alizotoa wakati wa kampeni. Baadhi wanasema kwamba anajikaza sana, huku wengine wakiwemo wafuasi wake wakisema kwamba aliwaadaa wakati wa kampeni. Tazama.
And today, I want to thank God because a village boy has become the president of Kenya.
Rais William Ruto amefikisha siku 100 tangu kuapishwa kama rais wa tano wa Kenya. Kiongozi huyo aliingia mamlakani akijiweka kama mtetezi wa wanyonge. Hata hivyo, Wakenya wa kawaida wanahisi kuwa kiongozi huyo hajatekeleza ahadi zao kwao. Herman Manyora ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Alimuunga mkono kiongozi wa upinzani Raila Odinga katika uchaguzi uliopita. Anasema baadhi ya wafuasi wa Rais Ruto wanalalama kuwa amefeli kutimiza ahadi zao.
Lazima tupunguze gharama ya maisha. Lazima tupunguze gharama ya unga na mafuta. Tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya anaweza kulisha familia yake. Leo wananchi wengi wanalala njaa katika mji wa Nairobi. Wananchi wengi wanahangaishwa na njaa. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Shida kubwa ni kwamba kuna viongozi ambao hawajui kulala njaa ni nini. Hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Wanasoma kulala njaa kwa magazeti. Lakini mimi nataka niwaambie watu wa Nairobi ya kwamba mwaka huu tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tusaidie mkulima aweze kuzalisha chakula zaidi, na tupunguze gharama ya mbegu, na punguze gharama ya mbolea. Chakula ifike hapa Nairobi ikiwa bei nafuu, ndio kila Mkenya aweze kulisha familia yake. Tuondoe aibu ya njaa na tuwe ni taifa ambayo tuko na usawa.
The first 100 days will be a disappointment to the extent of the administration not living up to their promises. They made very clear, concrete promises, and these were to be actualized in the first 100 days. Some of them, they have asked for more time. Sort of 100 days, they asked for a year. Some of them, they have turned their back against.
Out of the 10 things he was supposed to do in 100 days, Kenyans have not met what they wanted. For example, if you look, cost of living was supposed to lower the cost of unga to 70 shillings. Cost of fuel, 100 shillings. We were supposed to get fertilizer. All those promises he mentioned. But the first thing he has failed among the 10 is that there was a policy on hawkers and zero rating of credit, whereby Hustler Fund was supposed to be credit for free. Of course, hawkers have been shortchanged. They were promised to have where they can sell their wares in towns. They are being pushed out of town. And of course, the Hustler Fund has been put credit on. He was supposed to give us 50% women cabinet. That has not happened. If you look at the cabinet, they are not. They are around 22% women.
Baadhi ya ahadi ambazo rais huyo aliahidi ni kupunguza deni la taifa hilo, kupunguza bei ya bidhaa za kimsingi na kubuni hazina ya Hustler ili kutoa mikopo ya kibinafsi kwa aliye na simu ya rukono na akaunti ya M-Pesa. Lakini hatua ya kwanza alipoingia afisini ilikuwa kufuta ruzuku ya chakula na mafuta iliyowekwa na mtangulizi wake Uhuru Kenyatta.
The biggest shortcoming of the administration of William Ruto is the failure to appreciate, accept, and know that they are the new administration. They are not yet, they are not behaving like they are in power. They are still fighting wars that you would expect to be fought during an election. The first 100 days are always difficult. This is a new government. You know, you get the feeling that these people in government had underrated the running government. They didn't know how huge it is. It's not easy to run government. Government is big and the challenges, you get the feeling they are beginning to understand it's not as easy as they thought. For that reason, we'll forgive them for some of the mistakes they are making. And we'll give them 5 out of 10. Because at least the ship is floating.
The president also promised us that for sure he won't borrow money. As I speak now, Korea has given him 126 billion. IMF has approved 55.6 billion. And their borrowing continues, yet he said it's evil.
Benki Kuu ya Kenya imeongeza viwango vya riba kwa asilimia 1.75 mwaka wa 2022, idadi kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa ndani ya kipindi cha miaka 7, huku mfumuko wa bei ikipanda kwa asilimia 9.6 mwezi wa Oktoba. Victor Wanaswa, Mwanzo TV. Sasa mtazamaji, hebu tuelekee nchini Gambia na kamati ya bunge la taifa la Gambia kuhusu afya linaamini kuwa kampuni ya Maiden kutoka India ndiyo ya kulaumiwa kufuatia vifo vya watoto 70 waliofariki kutokana na matatizo ya figo. Kampuni ama kamati hiyo katika ripoti yake imependekeza kampuni hiyo kushtakiwa na kupigwa marufuku kuingiza bidhaa nchini Gambia.
Select Committee on Health Inquiry on the Acute Kidney Injury, AKI.
Baada ya uchunguzi wa takriban miezi mitatu, kamati ya bunge kuhusu afya nchini Gambia sasa imependekeza katika ripoti yake kwamba kiwanda cha utengenezaji wa dawa za watoto kilichoko kaskazini mwa India kishtakiwe na bidhaa zake kupigwa marufuku nchini humo baada ya takriban watoto 70 kufariki dunia kutokana na matatizo ya figo.
Two. The Select Committee stressed the needs.
The government of the Gambia is one of the duty bearer in this issue.
Kamati hiyo imelaumu kampuni ya Maiden kwa kuuzia taifa hilo dawa ambazo zilikuwa zimeharibika.
Having received several evidence from different stakeholders, both in the public and private sectors, including parents of the victims of AKI, the Select Committee concludes that all the cases of the AKI are linked to the consumption of the contaminated medical products imported by Atlantic Pharmaceutical and manufactured by Maiden Pharmaceutical Limited, India. The actual cause of the death of these children is still under scientific investigations, as causality tests are currently being undertaken by the Ministry of Health and partners.
Mwezi Oktoba, Shirika la Afya Ulimwenguni ilitoa tahadhari kuhusu dawa za kikohozi zinazotengenezwa na kampuni ya Maiden kutoka kaskazini mwa taifa la India. Tathmini ya maabara ilibaini kiwango kisichokubalika cha madini yanayotishia maisha ya binadamu.
The Select Committee is convinced that Maiden Pharmaceutical Limited is culpable and should be held accountable for exporting the contaminated medicine that was linked to the death of at least 70 children in the Gambia in 2022. All products should be subjected to screening before release into the market for distribution and use. This will ensure that what is ordered is what is delivered to avoid what happened in the case of the Atlantic Pharmacy.
Gambia ilishaondoa sokoni dawa kadhaa mwezi Oktoba baada ya vifo vya watoto hawa. Mamlaka ilitangaza kuondoa dawa zote za kikohozi na baridi nchini humo pamoja na bidhaa zote zinazotengenezwa na kampuni ya Maiden Pharmaceuticals. Victor Wanaswa, Mwanzo TV. Naye waziri wa ulinzi wa taifa la Somalia Abdulkadir Mohamed Nur ameelezea kurejea kwa kundi la kwanza la wanajeshi wa Kisomalia waliotumwa kufanya mafunzo nchini Eritrea kama habari njema wakati wa mkutano na waandishi wa habari katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu.
Siku ya Jumatano, waziri wa ulinzi wa Somalia alitangaza kurejea kwa kundi la kwanza la wanajeshi 5,000 wa Somalia waliotumwa kutoa mafunzo Eritrea. Ilikuwa ni wakati wa mkutano na waandishi wa habari nje ya Wizara ya Habari mjini Mogadishu, ambapo waziri alitoa maelezo zaidi. Mafunzo ya wanajeshi hao yalipaswa kukamilika mwaka jana, lakini kurejea kwao kulicheleweshwa na rais wa zamani Farmajo.
Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago
Today, I would like to share with you a good news that is important for the Somalia people and a meaningful point in the fight against Al-Shabaab. The first batch of Somalia soldiers trained in Eritrea have returned to the country and the remaining will be back in the coming days.
hartay ay maaragta soo dhammaystirmi doonaan.
Those trained soldiers will be part of the fight against the Al-Shabaab.
Kundi la kigaidi la Al-Shabaab lililazimishwa kuondoka katika vituo vikuu vya mjini nchini humo takriban miaka 10 iliyopita, lakini linaendelea na vita dhidi ya serikali ya Somalia na raia. Shirika hilo lenye uhusiano na Al-Qaeda pia limefanya mashambulizi nchini Kenya na linashutumiwa kulenga Ethiopia.
Waxaa maaragta guulo waaweyn laga gaaray
In the last 6 months, we have liberated more territories from the group in some regions of the country, especially in the Hirshabelle and Galmudug states.
maaragta.
Ingawa Rais Hassan Sheikh Mahmud alitembelea wanajeshi nchini Eritrea Julai mwaka jana, kurudi kwao kunatarajia kumaliza miezi kadhaa ya wasiwasi miongoni mwa familia zinazohofia huenda waliajiriwa na kisingizio cha uongo.
Mtazamaji, kumbuka leo hii Rais wa Kenya William Ruto ameweza kuadhimisha siku 100 tangu alipoingia uongozini kama rais wa tano wa taifa hili. Tumekuonjeshea tu taarifa kuhusu miaka ama kuhusu siku 100 zake uongozini kiduchu tu, japo ni taarifa ambayo tumeweza kuandaa makala mazima ya ambayo inaelezea kwa mapana na marefu kuhusiana na ni ahadi zipi ambazo ameweza kutekeleza na ni zipi ambazo Wakenya bado wanaendelea kusubiri kuona kama atakuwa anazishughulikia au la. Na ni makala ambayo atakujia siku katika msimu huu wa Krismasi na mwaka mpya. Naam, kufikia hapo mtazamaji, ndipo nahitimisha matangazo ya Mwanzo Habari Angaa kwa siku hii ya leo. Ila tu kabla ya kuondoka studioni, hebu kwanza nikutakie sikukuu njema ya Krismasi na mwaka mpya.
kutoka kwa familia nzima ya Mwanzo TV. Mimi naitwa Victor Wanaswa, na kwa niaba ya wote, shukran sana kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu na kutakia usiku mwema. Kwaheri kwa sasa.